Bwana asifiwe. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi ya kusikiliza neno la Bwana. Karibu sana katika mkate wa kila siku. Kwa jina langu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Mungu akubariki mahali popote unaponisikia. Pengine uko nyumbani ndio unaamka, lakini pengine unajiandaa kwenda kazini, mwingine anajiandaa kurudi nyumbani kutokea kazini. Mungu wa neema akubariki sana. Leo tutakwenda kuangazia katika kile kitabu cha Zaburi ya 27 kuanzia ule mstari wa kwanza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine tena na siku nyingine tena ambayo Bwana umeruhusu mtumishi wako ninene masikioni pa watoto wako. Ninaomba kupitia neno na mkate wa kila siku, mkate huu ukauishe nafsi zao, mkate huu ukajenge roho zao, mkate huu ukaimarishe nafsi zao mifupani mwao, viroho vyao vikainuliwe, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wangu, amina. Anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Tunaanza kuona maneno ya Daudi. Ni maneno ya mtu aliyejasiri, ni maneno ya mtu ambaye anaamini anayemtumaini, ni maneno ambayo anaamini anayemwabudu. Anasema Bwana ni nuru yangu. Daudi anatambua ya kuwa Mungu ndiye nuru yake, maana pasipo nuru utembea gizani. Kwa hiyo Daudi anajua baada ya kumpata Mungu amepata nuru. Pengine mwanzoni alipokuwa hana Mungu alikuwa anatembea katika giza, ndivyo ilivyo. Lakini baada ya kumpata Mungu anaanza kuona mwangaza katika maisha yake. Na mimi nataka nikuambie mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, pengine bado hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, nataka niseme nuru pekee ni Bwana Yesu Kristo. Na ukitaka kuingia mbinguni, sharti lazima umpokee huyu nuru ambaye ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Vinginevyo utatembea katika giza na mwisho wa siku utajikuta unaangamia katika shimo la moto wa milele. Sasa anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Anasema ni nuru, lakini si nuru tu, ni wokovu. Na sisi wa Kristo tunajivunia tumepata nuru iliyotutoa kwenye mizimu, tumepata nuru iliyotutoa kwenye uzinzi, tumepata nuru iliyotutoa kwenye kila aina ya uovu, na baadaye tukapata wokovu. Haleluya! Najivunia kuwa na Kristo Yesu. Daudi anasema ni nuru, ni wokovu wangu, nimwogope nani? Ikiwa tuna Mungu, ikiwa wewe umeokoka, una haja ya kumwogopa mwanadamu, huna haja ya kuogopa. Ndiposa kuna maneno ambayo Kristo alisema ya kwamba tusiogope ambaye mtu awezaye kuua mwili tu, lakini tuogope yeye awezaye kuua roho na mwili. Maana yake Mungu ambaye ni nuru, yeye ndiye alifanya mwili na roho. Sasa anasema nimwogope nani? Sasa Daudi anasema hatuna mtu wa kumwogopa. Kwa hiyo wewe uliyeokoka, wewe uliyempa Yesu maisha, huna haja ya kumhofia mchawi, huna haja ya kuhofia warozi, huna haja, kwa sababu wewe tayari umeshamwamini Kristo, uko ndani ya Kristo. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo, wewe huna hofu na mashaka ya kitu chochote. Tembea kifua mbele, sema amina. Biblia inasema nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, ni muhofu nani? Mstari wa pili inasema watenda mabaya waliponikaribia. Nisikilize jambo moja hapa. Katika Biblia Daudi anasema tayari ana wokovu, tayari ana Mungu, lakini watenda mabaya bado walizidi kumkaribia. Nataka nikwambie, unapokuwa umeokoka, sio kwamba watenda mabaya watakukaribia. Hapana, watakukaribia. Watenda mabaya watakuzunguka, Lengo lao ni kukuangusha, na watakapopata nafasi ya kukuangusha ili wakuharibu, wakule nyama yako. Kwa hiyo unaposogelewa na watenda mabaya, mwingine anasema Bwana nimeokoka, lakini bado tena yale ambayo nilikuwa nayapata yanakuja. Wanakuja, lengo lao ni kutaka kukuangusha. Lengo lao ni kutaka uondoe hiyo nuru ili wapate nafasi ya kukufunika na giza. Kwa hiyo usiogope, usiwe na hofu, simama mbele, tembea mbele. Biblia inasema Mungu akamwambia Yoshua usiogope. Na mimi nataka nikwambie usiogope. Haijalishi watenda mabaya wamekukaribia kiasi gani katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara yako. Ikiwa umempokea Madam Yesu Kristo, usiogope. Anasema watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Maana yake nini? Mungu anawaruhusu waje wakukaribie, lakini kuna anguko lao. Na mimi nataka nikwambie, haijalishi wamekukaribia kwa kiasi gani, liko anguko. Daudi anatupa mfano ya kwamba walimkaribia na lengo la kumkaribia wa ile nyama yake, lakini Biblia inasema wakajikwaa wakaanguka. Na mimi nataka niseme kwa jina la Yesu, adui zako wote waliokusogelea kwenye biashara, waliokusogelea kwenye ndoa, waliokusogelea kwenye elimu, waliokusogelea kwenye afya yako, kwa jina la Yesu ninaamuru wakaanguke chini, wajikwae kwa damu ya Yesu. Sema amina. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Sema jeshi lijapojipanga kupigana nami. Maona tunasoma hapa Daudi kwamba japokuwa Mungu asa ni mwofu nani, ni mwogope nani, lakini bado jeshi liliendelea kujipanga. Unapookoka sio kwamba wachawi wanaacha kujipanga kwa ajili yako. Kila siku watakuwa wanaandaa mipango, wanajipanga namna ya kukuangusha, namna ya kuangusha watoto wako, namna ya kuangusha biashara yako, namna ya kuharibu hata uokovu ulionao. Pengine umeanza kuona zaidi, yani kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako pengine unaona mbona hapa sasa kabla sijaokoka haikuwa hivi. Maana yake wanajipanga, vita inakuwa kali katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka nikwambie, lazima wajikwae, waanguke, kwa maana uliyembeba ni mkuu kuliko maadui waliojipanga. Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Kinachomfanya Daudi kushinda, kwanza moyo wake hauna hofu. Anasema njooni, kuja, kwa maana yule ninayemtumikia nina muamini. Hofu ni kitu kibaya kwa maisha ya mwokovu. Kwa hiyo ukishamwamini Yesu Kristo, usiogope yale unayoyaona mbele yako, usiogope yale yanayokuzunguka. Simama na ukauone mkono wa Bwana. Anasema moyo wangu hautaogopa, vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Maana yake atakapoanza kuona matatizo, atakapoanza kuona vita vimekuwa vikali, bado atamtumaini Bwana. Mungu akupe tumaini jipya. Wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao umevunjika moyo, wewe ambao umesema mbona nimeokoka sasa hii inakuwaje hapa? Nataka nikwambie, wakati mwingine kwa sababu ni wanadamu, inafika mahali unajihisi kukata tamaa, inafika mahali unajihisi kutokuendelea na safari. Nataka nikutie moyo, endelea kutumaini. Mtumaini Mungu, kwa maana yeye atajibu kwa wakati. Adui zako wataanguka. Biblia inasema ya kwamba watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Wacha Bwana hawatawanye. Wewe kinachotakiwa kukifanya ni kusimama na kutokuwa na hofu. Hata vita vitakaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ni utumaini uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Unaona hapa Daudi japokuwa vita vimekuwa vikali, adui zake wamejipanga, lakini anasema nitamtumaini Mungu. Na anasema neno moja nimelitaka, Nalo ni hili, anasema nitakalolitafuta, nitakalolitafuta. Maana yake tunatakiwa kutafuta. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana, yaani ili adui zako washindwe, tafuta kukaa nyumbani mwa Bwana. Watu wengi wanapopatwa na majaribu, watu wengi wanapopatwa na matatizo, wanaacha kanisa, wanarudi duniani. Hicho ndicho kifo chako cha mauti ya pili. Unapokutana na majaribu, usikimbilie dunia, usiende kwa waganga. Wewe mtumaini Bwana, kimbilia nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema nitatafuta nikae nyumbani mwa Bwana. Maana yake nyumbani mwa Bwana ndipo penye tumaini lingine jipya kwa maisha yake. Sanalo nitalo litafuta nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake, imradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Anasema kukaa ndani kwa Mungu, kukaa ndani ya maisha ya Kristo, yeye hatatustiri. Bwana akupe neema na kukustiri. Sema amina. Sasa imradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu. Maana yake kichwa chake kilikuwa kimeinamishwa, lakini anasema ile kukaa katika nyumba ya Bwana, kutafakari uzuri wa Bwana, kumtumaini Bwana, Bwana atainua kichwa chake tena. Na mimi nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, endelea kumtumaini Bwana. Liko tumaini jipya katika maisha yako. Songa mbele, usikatishwe tamaa na mambo ya dunia. Haya mambo ya dunia yanapita. Wewe tumaini lako liweke kwa Bwana. Usiweke tumaini popote zaidi ya Bwana. Sema amina. Anasema, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamuhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu. Katika mstari wa 7 hapa Daudi anasema, E Bwana usikie, unisikie kwa sauti yangu ninalia. Maana yake kulia kujaanza kwako. Hata Daudi alilia. Kwa hiyo kulia kwako wewe leo si kwamba wewe ndio ulianza kulia, hapana. Wako ma giant ya imani kama Daudi yalilia. Kwa hiyo wewe endelea kumtumaini Bwana. Unifadhili, unijibu. Maana yake alihitaji majibu ya Bwana. Asema mstari wa 8, uliposema nitafute uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako. Asema usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu waliniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Nataka nikutie moyo. Pengine ndo kwanza umeokoka. Baba yako amekwambia kuanzia sasa mimi na wewe basi. Umemwendea Yesu, mimi na wewe basi. Usinijue, usije kwangu, usinitafute. Na mama pengine amesema kwenda wewe, umeacha dini yetu, umetuacha. Nisikilize nikwambie, kuachwa sio kwako tu. Biblia inasema Daudi mstari wa 10, baba yangu na mama yangu waliniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ikiwa tunaachwa na watu, ikiwa watu tuliowategemea wanatuacha, haina haja ya kukata tamaa. Ikiwa yeye Mungu bado tunaye, hata tustiri bandani mwake, hata tustiri mbinguni siku moja, hata tustiri kwa neema yake. Anasema, Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo tukitaka kuzijua njia za Mungu, tumuombe Bwana atufundishe.
Lakini pia tukitaka ili njia zetu zinyooke, Mungu atosha. Sasa na kuniongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu yao wananiotea, usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea. Kwa hiyo pengine uko hapo kazini kwako, wameinuka watu wamekusingizia maneno ambayo hukuyafanya. Pengine ni kanisani, maneno hukuyafanya. Pengine ni hata kwa mume wako na kwa mke wako, hata kwa watoto wako wamekusingizia. Nikwambie, haikuanza wewe. Hata Daudi anasema hivi, maana mashahidi wa uongo wameniondokea. Manake mashahidi wa uongo wamesimama mbele yangu, wamezungumza maneno nisiyo yasema. Jitie nguvu, simama. Haya mambo hayakuanza kwako. Bwana wa neema, Mungu wa Biblia atakusaidia. Sema amina. Anasema nami na mimi ya kuwa nitauona. Anasema naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana. Hapa kinachombeba Daudi ni kuwa na imani. Anasema naamini nitauona wema wa Bwana. Maana yake kipindi anachopitia, akiangalia huku na kule, wema haoni. Lakini anasema naamini. Naamini ipo siku. Naamini Bwana atanitokea. Naamini Bwana atanitoa hapa. Naamini Bwana atanipeleka pengine. Imani yako ijenge na Mungu atakusaidia. Anasema naamini ya kuwa nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umgoje Bwana uwe hodari. Sasa Daudi hapa anatutia sisi moyo. Anasema umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo wako konde. Maana yake moyo wako uruhusu kusonga mbele. Sema namu umgoje Bwana. Na mimi nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, mngojee Bwana. Haijalishi unapita katika nyakati za namna gani, haijalishi una windo wa kiasi gani, haijalishi unapita katika matatizo, ukiangalia huku na kule hauoni msaada, pengine hauoni tumaini. Wale uliowategemea wamekuangusha, wale ulioona wanaweza kufanya hawakufanya. Nataka nikwambie, jitie nguvu, piga moyo konde, mngojee Bwana, yeye atafanya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Pengine yuko hapo amekata tamaa, pengine moyo wake umeumizwa. Bwana Mungu wa neema, ninaomba umtie nguvu, msaidie, mtetee kupitia maneno haya ambayo tumejifunza kitabu hiki cha Zaburi ya 27 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Maneno haya niliyoyasema Baba, yakaumbike, yakamfanye kuwa na nguvu ya kusimama. Simama tena kwa jina la Yesu. Walikulalisha, walikuyumbisha, walikufanya kuwa mateka katika mawindo yao. Nami ninatamka kwa jina la Yesu kupitia neno hili, Bwana akuinue tena, hainue uchumi, hainue kazi, ainue afya yako kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa Bwana iondoe, akupe nguvu na ujasiri katika jina la Yesu. Pokea mahali ulipo, Bwana akuponye, Bwana akuweke huru kwa neema yake na uweza wake katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu, Mungu wa neema, Mungu wa Biblia hakugushe mahali popote ulipo katika jina la Yesu. Amina. Sema amina. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwingine tena tutakapokutana katika kipindi cha Mkate wa Kila Siku. Nikutakie siku njema. Shalom, shalom. Amina. Barikiwe.